Tarehe 27 mwezi Machi tumeanza zoezi la upimaji wa masikio au wa usikivu kwa wanafunzi wenye changamoto ya usikivu wa chuo. Na zoezi hili tunalifanyia shule ya msingi Nkuhungu ambayo ina kituo cha upimaji. Serikali imeweka vifaa vyake hapa. Kwa hiyo kwa agizo la mkurugenzi wa Wizara ya Elimu Mahitaji Maalum tulielekezwa kwamba tuwalete wanafunzi kwenye kituo hiki. Na zoezi limekwenda vizuri na litakwenda kwa wiki nzima. Tumeanza na wanafunzi 10 leo, tutakwenda hivyo mpaka tutakapomaliza. Kwa ujumla, Chuo Kikuu cha Dodoma kina wanafunzi wenye changamoto ya usikivu takriban 70. Kwa hivyo kulingana na vifaa vilivyopo na wataalamu waliopo, tumeambiwa tuwalete 10 10 mpaka zoezi litakapokwisha. Ninapenda kukishukuru Chuo Kikuu cha Dodoma, uongozi mzima na hasa kurugenzi ya huduma za wanafunzi kwa ushirikiano wanaotoa katika kitengo chetu cha mahitaji maalum katika kuwajali na kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum wa chuo chetu.
Kwa zoezi hili linavyoendelea sasa, na tunaona wanafunzi baadhi wamejitokeza na wengi walikuwa likizo, wengi wanarudi. Kuna wale ambao bado hawataki kujitokeza kuonyesha kwamba wana tatizo fulani ili wapate huduma. Wewe kama mratibu wa masuala haya mazima, una neno gani kwao?
Mimi ninawaomba wajitokeze, wasifiche ulemavu wao, kwani watakapojitokeza chuo kiko tayari kuwasaidia. Kama sasa tunawapima hawa wanafunzi, baada ya kugundua matatizo yao, chuo kinawanunulia vifaa. Kwa hiyo hata wale wanaojificha tunaomba wajitokeze ili chuo kiweze kuwasaidia pale kinapoweza.
Baada ya zoezi hili la upimaji, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma watafaidikaje?
Wanafunzi watakaopimwa na kubainika na matatizo, kwa mfano wanaotakiwa kupata vifaa tiba, chuo kitawanunulia vifaa tiba. Na wale wenye magonjwa mbalimbali basi wanashauriwa kwenda hospitali kwa ajili ya kutibiwa masikio yao. Wito wangu kwa uongozi wa chuo, Wizara ya Elimu na TAMISEMI ni kuwaomba tuendelee kushirikiana katika kuwasaidia wanafunzi wetu. Matatizo ni mengi, wanafunzi ni wengi wenye changamoto, lakini kwa ushirikiano wa chuo, wa serikali tunaweza kuyatatua. Na nipende kuchukua nafasi hii kukishukuru chuo kwa jinsi kinavyojitahidi kushirikiana na kurugenzi kuwahudumia hawa wanafunzi. Kwa kweli wanafunzi wanapewa kipaumbele, mahitaji yao, hata wanasikilizwa tena kwa wakati. Na naishukuru pia serikali kwa jinsi inavyojitoa katika kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum.